Tukianza taarifa zetu ni kwamba ujio wa naibu rais katika mkutano mkuu wa chama cha ANC umeweka njia panda muungano wa One Kenya Alliance, hasa baada ya vinara wawili Kalonzo Musyoka na Gideon Moi kuondoka kikaoni punde baada ya Ruto kuwasili. Kauli za Musalia Mudavadi zimeashiria ukuruba wa karibu na chama cha UDA. Leila Mohamed ana tathmini ya kina kuhusu mustakabali wa OKA.
Zilizala ya kisiasa iliyotarajiwa katika ukumbi wa Bomas imetokea kwa njia tofauti, huku kinara wa ANC akionekana kuuweka njia panda muungano wa One Kenya Alliance. Marafiki wa muda wa OKA waliwasili kumpa heko mwenzao katika mkutano mkuu wa chama chake na idadi yao ikatimia kama walivyozoeleka. Lakini baada ya muda kukaja mgeni wa tano. Hapa hali ya anga ndani ya OKA ikachafuka, ikawa ni nipishe nipite, wa kutoka wakatoka na wa kuingia wakaingia.
No, Musalia is on the way here. He's right behind us. Yes.
Kuondoka kwa Kalonzo na Gideon kumeigawa OKA nusu bin nusu baada ya Wetangula kubakia kikaoni.
The presence of the Deputy President, William Samoei Ruto, is an earthquake in itself, number one. Number two, there's a high probability that all the OKA principals did not see the entire guest list. So they'll be looking at the alliance or coalition, which will increase their probability of staying in power. And if they see the path is Kenya Kwanza, they'll go to Kenya Kwanza. If they see the path as Azimio la Umoja, they'll go to that path. But with the move today of Musalia Mudavadi, it now settles the race that it's going to be a two-horse race once and for all.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa KANU Gideon Moi wameahidi kutoa taarifa hivi karibuni, lakini hata kabla ya hao vijembe vimeanza.
Mimi nilialikwa katika kongamano ya KANU. Vile nilienda kule kwa KANU, walialika marafiki zao, na vile marafiki zao walikuja, hatukukasirika, tulikaa nao pale pale. Mimi nilialikwa kwa kongamano la Wiper, na vile tulifika huko tulipata wamealika marafiki zao, hatukukasirika. Leo mimi nimeshangaa ati majamaa wanakuja kwa harusi yetu, wanaona tumealika marafiki, ati wanakasirika, wanakanyaga mguu bana.
And the choice we make is what determines where we are going. So from here, wale ambao wana roho hafifu watakata kona. Wale ambao wana roho ngumu tutaendelea. Going we shall, winning we will.
Wachambuzi wametaja matukio ya leo katika ukumbi wa Bomas kuwa makubwa na yenye athari ya aina yake katika medani ya siasa nchini.
CORD and NASA has been a trust deficit. And Jimmy Wanjigi a few days ago also claimed that there's a trust deficit from Raila Odinga. So it's going to be interesting that in the Kenya Kwanza Alliance, how are they going to manage the trust deficit dynamics? Because politicians in Kenya are known to pursue their selfish interest at the expense of everybody else. And even if the political party amendment bill becomes law, there's a very high chance that whoever who forms the next administration can still amend it.
Baada ya kubuniwa kwa muungano wa Kenya Kwanza, sasa wengi wanatazamia kujua muungano wa OKA unaelekea wapi, huku wengi wakitazamia kusubiria mkutano huo wa kesho, ambapo viongozi waliosalia sasa wanatarajia kutoa uamuzi wao kuelekea mbele.
They can sit back and find out whether joining Kenya Kwanza Alliance makes political sense or they join Azimio la Umoja. But there's a very high probability that both Gideon Moi as well as Kalonzo Musyoka will join the Azimio la Umoja Alliance.
Leila Mohamed, NTV.